إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Naam, taban katika juma lililopita tulianza kitabu hiki cha Ujubu Ihfa'i Lihya na tukasoma mukaddima mrefu, baadaye tukasoma faida ambayo iko katika ukarasa wa 6 kwa wale ambao walihudhuria katika darasa hilo. Na leo tukasema tutakuja kuanza alfaslu alawwal, alfaslu alawwal, ambayo hii chapter hii ina kichwa cha habari ujubu i'fa'i liha wa qassu shawarib. Ameandika Sheikh Al-Wasabi, ujubu, wajibu wa i'fa'i liha, kufuga ndevu. Neno liha kwa maana ya lihya. Ujubu i'fa'i liha, wajibu wa kufuga ndevu, wa qassu ash-shawarib. Qassu kwa Kiswahili ima itakuwa ina maana kukata au kupunguza, lakini kukata itakuwa ni vizuri zaidi. Wa qassu shawarib, na kukata masharubu. Wa qassu ash-shawarib, na kukata masharibu. Kwa hiyo mlango huu au chapter hii itakuwa inazungumzia vitu viwili kwa pamoja: wajibu wa kufuga ndevu na wajibu wa kukata sharubu, katika hadithi ambazo tutaziona huko mbele. Mwandishi rahimahullahu Sheikh Al-Wasabi ameorodhesha katika faslu hii hadithi 10 ambazo zote ni ushahidi kuonyesha kwamba suala la kufuga ndevu ni jambo la wajib na kukata masharubu ni jambo la wajib. Akaziorodhesha 1, 2, 3 mpaka hadithi 10. Kwa hiyo tutaanza leo na hadithi moja baada ya moja mpaka pale ambapo tutapofikia, alafu tutaona namna gani kinachoendelea. Tunaanza na hadithi ya kwanza. An Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma qal, amesema Abdullah ibn Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, qussu ash-shawarib, kateni masharubu. Qussu ash-shawarib, kateni au punguzeni masharubu. Wa afu al-liha, na afu al-liha. Hapa kabla hatujaenda mbele, vile vile ningependa tu kutoa maelezo kuhusu hii amri ya kufuga ndevu. Kwa kweli tamko la kufuga ni tamko ambalo limezoeleka. Sema fulani anafuga ndevu siku hizi, kafuga madevu hayo. Lakini ukija sasa katika zile terminology zenyewe za kisheria, basi haitumiki tena kufuga.
Kwa hiyo itabidi tutoke katika mazoea ya kufuga ndevu tuje katika sasa ule uhalisia wa maneno ya kifikihi ya kisheria yana maana gani. Kwa hiyo Bwana Mtume aliposema waafu liha, kwa maana ya kisheria ni ziachieni ndevu. Waafu liha, na ziachieni ndevu. Na hii tafsiri ya ziachieni tutakuja kuiona, maulama wote wamezungumzia kwamba afu kwa maana etruku, ziachieni. Kwa hiyo mimi nitakuwa na tafsiri neno afu kwa maana ziachieni na sio kufuga. Kufuga wewe utajua kwamba kweli hapa pamekusudiwa kufuga, lakini kwa mujibu wa neno lenyewe linafasiriwa wa afu liha, na ziachieni ndevu. Akhrajahu at-Tabarani fi al-Awsat, katika rakamu hiyo. An Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qussu shawarib, kateni pukuzeni masharubu, wa afu liha, na ziachieni ndevu, wa afu liha, na ziachieni ndevu. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo inathibitisha kwamba suala la kuziachia ndevu ambayo tushazoea kufuga na kukata sharubu ni wajibu. Tutakuja kuona wanazuoni wengi wamestadili kwamba ile mfumo wa sentence ulivyo, qussu wa afu, sentence hizi zote zimekuwa katika form ya amri, yani command. Hapa pana qussu, hii ni amri, tuseme ni fi'l amri, ni command. Afu, hii ni amri, hii ni command. Kwa hiyo watu wa usul wamekubaliana sentence ambayo itakuja katika mfumo wa amri, jambo lolote ambalo litakuwa limeamrishwa, kwa maana yaelezwa kwamba hapa pana amri, basi moja kwa moja automatically inakaa jambo la wajibu. Ile amri inahukumu lile jambo kwamba ni wajibu. Yaktadhi alwujub, al-amr yaktadhi alwujub. Kwa ndio maana wakasema kwamba ni wajibu kufuga ndevu. Kwa nini? Kwa sababu sentence iliyokuja afu wa afu ni fi'lu al-amri, it is a command. Kwa hivyo ina maana jambo liloamrishwa ni la wajibu. Hadithi ya pili, an rajulin min al-ansari radhiallahu anhu, kutoka kwa bwana mmoja miongoni mwa ansari, yani watu wa Madina. An rajulin lam yusamma ismu, hakutajwa jina lake, lakini huyu bwana min al-ansar ni miongoni mwa watu wa Madina waliopokea muhajirina hao. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, afu lihakum, ziachieni ndevu zenu. Afu lihakum, neno lihakum ndio ile lile liha, lakini limeunganishwa na dhamiri kwamba nyinyi, lihakum, ndevu zenu. Afu lihakum, ziachieni ndevu zenu. Wala tashabbahu, wala msijishabihishe bilyahudi, na mayahudi. Wala tashabbahu, wala msijishabihishe bilyahudi, na mayahudi. Akhrajahu al-Bukhari katika tarikhi al-Kabir. An rajulin min al-ansar, kutoka kwa bwana mmoja miongoni mwa ansar radhiallahu anhu. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema bwana mtume sallam, afu lihakum, ziachieni ndevu zenu. Afu lihakum, ama wengi shazoea kwamba fugeni. Wala tashabbahu bilyahudi, wala msijishabihishe, msijifananishe bilyahudi, na mayahudi. Hadithi hii iko katika Bukhari katika Tarikh al-Kabir katika mujalada huo kama ilivyoandikwa. Kwa hivyo ni hadithi ya pili imekuja katika mfumo ule ule wa command, fi'lul amri, afu lihakum. Kwa hapa yaktadhi al-ujub. Hadithi ya tatu, an Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ahfu shawarib, ahfu shawarib, kateni sharubu. Ahfu ashawarib, kateni sharubu. Wa afu, naziachieni alliha, ndevu. Afu, ahfu ashawarib, kateni sharubu. Wa afu, naziachieni alliha, ndevu. Hadithi inaendelea. Akhrajahu at-Tabarani katika al-Awsat mujalladi huo, na al-Albani rahimahullahu ameizungumza kwamba hadithi hii ni hasanun li ghairihi katika sahihi at-Targhib wa at-Tarhib. An Abdullah bin Amr ibn al-As radhiallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Amr ibn al-As radhiallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema bwana mtume sallam, ahfu shawarib, kateni masharubu, wa afu liha, na ziachieni ndevu. Wa afu liha, na ziachieni ndevu. Hadithi hii vile vile ina ushahidi kwamba suala la kuziachia ndevu ni jambo la wajibu. Kwa nini? Kwa sababu amri imekuja ni afu, ni command, na al-amri siku zote katika watu wa usuli wanasema yaktadhi alwujub. Hadithi ya nne, an Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhum, anin nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam qal, bwana mtume amesema, ahfu ash-shawarib, kateni masharubu, wa afu al-liha, na ziachieni ndevu. Nafsu jumla kama hadithi ya mwanzo, lakini hii inaendelea, wala tashabbahu bil yahud, wala msijishabihishe na mayahudi. Wala tashabbahu, wala msijishabihishe bil yahudi, na mayahudi. An Anas bin Malik radhiallahu anhu, kutoka kwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ahfu ash-shawarib, kateni masharubu, wa afu al-liha, na ziachieni ndevu. Wala tashabbahu, wala msijishabihishe bil yahudi, na mayahudi. Hadithi hii akhrajahu at-Tahawi katika Sharh Maani al-Athar, ni hadithi ambayo ni mashuhur na wakasahihisha vile vile wanazuoni mbalimbali. Naam, hadithi ya tano, an Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma qala, amesema dhukira li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, palitajwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, au mtume alitajiwa. Dhukira yani palizungumzwa, li Rasulillah, kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana alipewa habari kuhusu nani? Almajus. Almajus hawa ni abadatu an-niran, ni watu ambao pote lokuwa laabudu moto. Abadatu an-niran ni watu ambao wao wanaabudu moto, wanaitwa majus. Qala, anasema Abdullah bin Umar kwamba dhukira, palitajwa mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam almajus, watu hawa majus ambao hawa ni moja katika mapote yaliyopotea, ni firqatu dhalla. Akida zao wanaamini hivi katika ulimwengu, wanasema inna lilalam al-amrayn, kuna mambo mawili, an-nur wa dhulma, kiza, yani kuna nuru na kiza. Hizi ni akida ambazo mapote mengi huwa nazo.
Sasa wao wakasema dunia hii ni vitu viwili tu asili yake, kiza na mwanga, kiza na mwanga. Kwa hiyo wao wakaamua kwamba waabudie moto. Halafu wana akida nyingi chafu, na mara nyingi wanapozungumza hawa majusi wanazungumzwa katika hali ya ubaya, kwa sababu hawana kheri, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja kwa ubaya, na mpaka Qur'ani yenyewe imewataja hawa majusi kwa ubaya. Kwa hiyo tunachokipenda tu kuwafahamisha watu ya kwamba suala la kuweka mbele moto, ikawa mambo mengi moto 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 moto, kile zile imani za watu zinajengeka kwenye moto moto, watu hao itakuwa ni kujishabihisha na majusi. Mfano, ala sabili mithal, tunataka tuombe dua Fatiha. Shekhe anauliza chetezo kiko wapi? Mimi siombi dua mpaka kije chetezo. Sasa chetezo maana yake nini? Ni moto unakuwa ndani ya chetezo, alafu unatoa moshi. Kwa hiyo kuna ile hali ya imani fulani za mambo ya moto moto moto. Kwa hiyo mtu mwenye kuitakidi masala haya ya moto moto moto, basi anafanana na nani? Majusi, ibada za moto. Au nakumbuka zamani kule Zanzibar, sio kama mpaka leo, kuna sehemu fulani kusini mwa Zanzibar, kisiwa cha Zanzibar, kunaitwa Makunduchi, na kuna siku maalum katika mwaka inaitwa mwaka kogwa. Na miongoni mwa yale mambo yanofanyika katika mwaka kogwa ya kiitikadi hayo ni kwamba kibanda sio kinawashwa moto, alafu kisha kuwashwa moto na kwa mtu ndani anatoka. Kwa hivyo ile moto ule sasa pale vile vile ni suala la kwamba ni moto, basi utakuwa unaondosha mabalaa na hivi na hivi, tayari ni kujishabihisha na majusi. Almuhimu, ibada yoyote au jambo lolote linataalaq na moto, basi kwa kweli jambo hilo litakuwa linafanana na majusi. Na ndio maana kama mtu ashai kuona twasali labda umeme umekatika, pap, TANESCO amechukua moto wao. Sasa basi itabidi tuweke mshumaa huku mbele ili tuone. Sasa mtu asema mshumaa una ubaya gani? Lakini mshumaa ni moto. Kwa hiyo uwekaji wa mshumaa mbele sasa unawaka rimbu rimbu, na sisi twasali tunajishabihisha na nani? Majusi. Almuhimu mtu ajaribu kuepuka sana masala haya ya hizi shubuhati za watu wenye akida kama hawa. Kwa hiyo palitajwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhukila Rasuli sallam almajus, faqala, akasema bwana Mtume sallam, innahum, hakika wao hao majusi hao, yuwaffiruna sibalahum, ni kwamba wanafuga sibalahum. Maana sibal, sibal imefasiriwa chini hapa katika hadithi yako, angalia kuna nyota hapo. Asibal jamu sabala bitahrik, ni asharibu, kama fi nihaya li Ibn al-Athir. Yani Ibn al-Athir ameifasiri neno asibal manake ni sharubu, asharibu. Kwa hiyo bwana Mtume anasema innahum, hakika wao hawa majusi, yuwaffiruna, wanafuga au wanaziachia, sibalahum, sharubu zao. Sibalahum, wanaziachia, wanazifuga sharubu zao. Na jambo jingine wao majusi, wayahliquna, na wanazinyoa lihahum, ndevu zao. Kwa hiyo fakhalifuhum, basi nendeni kinyume nao, yani msiwe kama vile wao, muwe kinyume na wao. Fakhalifuhum, muwakhalifu. Innahum yuwaffiruna sibalahum, majusi wao katika zile tamaduni zao wanaziachia sharubu zao, wanaziacha kwa maana wanazifuga sharubu zao, lakini wayahliquna lihahum, wanazinyoa ndevu zao. Kwa hiyo fakhalifuhum, nyinyi Waislamu basi muwakhalifu, muwa against nao. Wao mazali wanafuga sharubu, nyinyi mzikate, na kwamba wao wananyoa ndevu, nyinyi ziachieni, ndio maana kuwa khalif. Akhrajahu Ibn Hibban katika rakamu hiyo, na vile vile wal Baihaqi katika rakamu hiyo, wa Sha'bi wa Abu Hamid al-Hadrami kama zilivyokuja katika takhrij. Qala al-Sheikh al-Albani rahimahullah katika silsilati sahiha, isnaduhu jayyidun rijaluhu thiqatu. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala dhukira li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, palitajwa, dhukira, palizungumzwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja hawa watu pote la almajus. Faqala, bwana Mtume akasema, innahum, hakika wao, yuwaffiruna sibalahum, wanafuga sharubu zao, wanaziachia hawazikati, wayahliquna, na wananyoa lihahu, wananyoa ndevu zao. Kwa hivyo nyinyi Waislamu, fakhalifuhum, mwakhalifu, mwe kinyume, mwe dhidi yao. Akhrajahu Ibn Hibban. Hadithi ya sita, an Abi Hurairah radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Hurairah radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'fu liha, ziachieni ndevu, wajuzzu ashawaribu, na kateni masharubu, wajuzzu, na kateni ashawaribu, masharibu, waghayyiru shaybakum, na zibadilisheni, waghayyiru, na zibadilisheni, shaibakum, mvi zenu, waghayyiru, na zibadilisheni, shaibakum, mvi zenu, wala tashabbahu bilyahud, wala msijishabihishe bilyahudi, na mayahudi, wanasara, na manasara. Akhrajahu Imam Ahmad, na imekuja katika lafzi nyingine. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qal, kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afu liha, ziachieni ndevu, wajuzzu, na kateni, ashawaribu, sharubu, waghayyiru shaybakum, na vile vile zibadilisheni au zigeuzeni shaibakum. Neno shaiba kum, shaiba kwa maana ya mvi, mvi zenu mzibadilishe. Hii nafikiri tushasoma katika masala ya ndevu, afwan, katika darasa la alfajiri. Ni kwamba huku mbele tutakuja kusoma Sheikh Al-Usabi ameweka mlango maalum huku mbele ambayo unazungumzia kuhusu namna ya kuzibadilisha ndevu. Katika faslu sabi inshallah ameandika khidhabu al-lihya bighairi sawad, yani kuzipaka rangi ndevu ambazo ndo zina mvi hizo, lakini si rangi nyeusi. Tutakuja kuangalia huko mbele. Kwa hiyo Bwana Mtume sallam katika riwaya hii anasema waghayyiru shaibakum, na zibadilisheni mvi zenu. Mvi, kama mtu kichwa chake kina mvi, basi asiziachie zikawa zile mvi zinaonekana zinang'ara kama vile bati, bali tutakuja kuona huko mbele namna gani, material gani ya kuzibadilisha ndevu kutoka katika ndevu nyeupe au mvi katika kichwa kutoka katika weupe kwenda katika rangi gani, lakini haikuruhusiwa rangi nyeusi. Wala tashabbahu bilyahudi, wala msishabihishe na mayahudi wa nasara. Wa akhrajahu, na akaitoa vile vile Imam Ahmad bilafdhi, kwa tamko, yani katika musnad ya Imam Ahmad imekuja katika tamko jingine kwamba Bwana Mtume anasema qussu ash-shawarib, kateni masharubu, wa afu liha, na ziachieni ndevu. Qussu ash-shawarib, kateni masharubu, wa afu liha, ziachieni ndevu. Sahahahu, ameisahihisha al-muhaddith al-allama al-Albani katika Sahih al-Jami rakam kama ilivyoandikwa na mashekhe wengine. Naam, hadithi nambari 7, an Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma qala, amesema Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifu almushrikun almushrikin, khalifu almushrikin, bimaana ya kwamba muwakhalifu, mwende kinyume nao, mwe dhidi yao, mwe opposite yao. Khalifu almushrikin, muwakhalifu washirikina. Afu liha, ziachieni ndevu. Wa ahfu shawarib, na kateni sharubu. Khalifu almushrikin, basi khalifu washirikina. Afu liha, ziachieni ndevu. Wa ahfu, na kateni ashawaribu. Hadithi hii akhrajahu Imam Bukhari katika sahihi yake, na vile vile katika sahihi Muslim inapatikaniwa katika rakamu hiyo. Wa fi lafdhi lil-Bukhari, na katika tamko jingine ambayo inapatikaniwa katika sahihi Bukhari, Bwana Mtume akasema wafiru liha. Wafiru, neno wafiru lina maana ile liafu, kwamba ziachieni ndevu. Wafiru liha, ziachieni ndevu. Wanhaku ashawarib, neno haku inatoka neno hakka, haku kwa maana ya kukata. Wanhaku shawarib, na kateni masharubu. Wa fi lafdhi lilmuslim, na katika tamko katika Sahihi Muslim imekuja aufu liha, ambayo ina maana hiyo hiyo, ziachieni ndevu. Aufu, ziachieni alliha, ndevu. Wa fi lafdhi lilbukhari, na katika tamko liko katika Sahih Bukhari, Bwana Mtume anasema wafiru liha, yani kwa maana ziachieni ndevu. Wanhaku, na kateni ashawarib. Ama katika Sahihi Muslim limekuja tamko Bwana Mtume anasema aufu, aufu liha, kwa maana ziachieni ndevu, ambayo wengi tushazoea kwa maana ya kukata, yani kufuga. Hadithi nambari 8, an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, juzu shawarib, kateni masharubu. Juzu ashawarib, kateni masharubu. Wa arkhu alliha, na ziachieni ndevu. Khalifu almajus, muwakhalifu, mwende kinyume nao, msiwe sawa na majusi. Khalifu almajus, muwakhalifu majus. Hadithi hii iko katika Sahihi Muslim katika rakamu hiyo, akhrajahu Muslim. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juzu shawarib, kateni masharubu. Wa arkhu alliha, na ziachieni ndevu. Khalifu almajus, na muwakhalifu almajusi. Akhrajahu Muslim. Hadithi nambari 9, an Abi Umama al-Bahili radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Umama al-Bahili radhiallahu anhu amesema, qulna, tulisema sisi yani masahaba, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna ahla alkitabi, ama hakika watu waliopewa vitabu, yakusuna, bimaana ya kwamba wanakata, yakusuna, wanakata athaninahum, athaninahum, mu maana athanin. Athanin kwa wale wenye vitabu, nenda mwisho kabisa wa hadithi hii, ukarasa nambari 10, fungua ukarasa nambari 10 juu hapo, al-athanin imeandikwa maana yake al-liha, ni ndevu. Al-athanin ni al-liha. Kwa hiyo Abu Umama anasema qulna, tulisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna ahla alkitab, watu waliopewa vitabu hakika yakusuna, wanakata athaninahum, ndevu zao, na wayuwaffiruna, na wanaziachia, wanafuga sibalahum, sharubu zao. Neno sibal tushalifasiri huku nyuma kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia vizuri. Hadithi nambari 5, asibali kwa maana asharib. Wayuwaffirun, wanafuga, wanaziachia sibalahum, sharubu zao. Qal, akasema rawi, faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, qussu sibalakum, nyinyi kateni sharubu zenu. Nyinyi wao si yuwafiruna, wanaziachia sibalahum, sharubu zao, wanafuga masharubu. Nyinyi Waislamu na kuamrisheni, kusu, kateni sibalakum, sharubu zenu. Wawaffiru athaninakum, na ziachieni, kwa maana zifugeni ndevu zenu. Wakhalifu, na mukhalifu, mwende kinyume na ahla alkitab. Kusu sibalakum, basi kateni sharubu zenu. Wawaffiru athaninakum, na ziachieni athaninakum, bimaana lihakum, yani ndevu zenu. Wakhalifu, na mukhalifu ahla alkitabi, walopewa kitabu. Akhrajahu Imam Ahmad, ameitoa hadithi Imam Ahmad na vile vile Tabarani na Al-Baihaqi na wengineo na wengineo, na hasa vile vile Al-Albani katika silsilati sahiha, akaitoa vile vile Al-Albani katika Sahihul Jami katika rakamu hizo kama zilivyoandikwa katika kitabu. An Abi Umama Al-Bahili radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Umama Al-Bahili qala, amesema kulna, tulisema ya Rasulullah, inna ahla alkitabi, hakika watu waliopewa kitabu, yakusuna athaninahum, wanapunguza au tusema wanakata ndevu zao, wayuwaffiruna, na wanafuga wanaziachilia sibalahum, sharubu zao. Qal faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema bwana mtume sallam, nyinyi kusu, kateni sibalakum, sharubu zenu, wawaffiru, na kwa maana ziachieni, fugeni athaninakum, ndevu zenu, na mwende kinyume nao, mwakhalifu hawa, wakhalifu ahla alkitabi, watu waliopewa kitabu. Na hadithi inafuatia ya 10 ni refu kidogo hii, nafikiri labda tutaisoma tu sentence ya mwanzo ya pili. Kataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi refu, tutaisoma kidogo tu. Aliandika bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana barua, ila Kisra, kwa mfalme huyu Kisra, ambaye Kisra alikuwa ni Malikul Furs, alikuwa Malikul Furs, ni mfalme wa Ufurusi. Yaduuhu, yani mtume alikuwa anamlingania huyu mfalme huyu ila alislam, kuingia katika Uislamu. Kwa bwana mtume aliandika barua. Uandishi huu ukisoma sira ni kwamba si kwamba yeye aliandika, kwa sababu bwana mtume alikuwa ni nabii ummi, la yaqra wala la yaktub. Kwa kulikuwa kuna mwandishi maalum ambaye yeye alikuwa akiandika barua hizo. Kataba, aliandika bwana mtume sallallahu alayhi wasallam ila Kisra, kwa mfalme huyu wa Kisra ambaye alikuwa ni Malik al-Furs, mfalme wa Ufurs. Yaduuhu, bwana mtume alikuwa anamlingania mfalme huyu ila al-Islam, yani kwamba aingie katika Uislamu. Falamma qaraa kitaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyu mfalme aliposoma kitabu, bimaana barua, kitabu inapokuja mara nyingi inamaanisha barua, kama aliposema Balqis, inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Falamma qaraa kitabu, basi mfalme wa Fursi ambao ni Kisra alipoisoma ile barua, barua ya nani? Rasulullah, barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazzaqahu, akaichana shabu, mazzaqahu, akaichana vipande vipande. Kwa maana mtu tena mpaka anasoma barua yako alafu anaichana, yani anakuonyesha kwamba yale uliyoandika hana haja nayo na wewe huna, hana haja na wewe. Ni kama mfano vile mambo ya love story yale, love story unajua zikianza zile mapenzi, mwanamke anaanza kumwandikia barua, Mwanamume anamwelekea bado nakupenda, sio nini na nini, sili, silali, sili, siogi. Sasa mwanamke anaisoma, kwa maana amekudharau wewe na yale uliandika. Basi mfalme Kisra alipoisoma mazzaqahu, akaichanilia mbalini. Ni kisa kirefu hichi, tutakuja kuanza inshallah next week.